Lete jina la mtu ambaye au haja ya moyo wako ulionayo. Naomba mashemasi mnisaidie wakati mimi naendelea. Mchungaji, unaweza ukanisaidia kusanya kama ni hizo karatasi. Wale waliokuja na nguo labda ya mme wako ameshindikana, hiyo baadaye nitakwambia utaileta, tutamwombea huyo mtu. Nisikilize wakati tunaendelea na hilo zoezi. Uko kwenye mikono salama ya Yesu Kristo. Asikutishe mtu, asikubabaishe mtu. Kuna wengine hapa wanaangalia pembeni, labda kaja hapa kiongozi wa dini anaandika majina, kesho watajitenga. Nisikilize, nisikilize, huyo hana mbingu, acha kuandike jina na tutamshughulikia. Wewe ambao unakuja kwenye viwanja hivi unaandika watu majina eti ni wa dini yako, eti ni wa madhehebu yako, utavunjika shingo usiku wa leo na hautapata dawa. Ninatamka kama mtumishi wa Injili, utavunjika shingo. Wewe una mbingu ya kumpeleka mtu eti sijui nini, tutamnyima sakramenti. Sakramenti na ukoo. Acha ushamba, acha ujinga. Nisikilize watu wa Mungu mlioko hapa leo, fanya maamuzi yako. Kiongozi wa dini hana mbingu. Leo hii ukifa unaenda jehanamu kama hujaokoka. Punguza mziki, punguza mziki. Yesu hatendwi lolote. Unamwogopa mama mkwe, unaogopa mashemeji, eti nikiokoka watanitenga. Wana mbingu? Eti baba paroko, eti shehe atanitenga, sijui nini. Leo ninawaambieni, Nikodemo alikuwa mtu wa dini, alimwendea Yesu. Naamani ukoma wake mpaka alipotii akawa safi. Jioni ya leo, acha aibu za kijinga. Mbona kwa waganga mnaenda, hata hujamwaga mume wako unaenda. Mbona Tigo ikienda hapo juzi tumekuja tumekuta Vodacom inafanya matangazo, watu wamejaa. Nani alimwaga mume wake kwamba anaenda kwenye matangazo ya Vodacom? Watu wamejazana hapo, wasichana wanakata viuno pale, watu wamejaa. Lakini mambo ambayo ni hatima yako unasema, unanyosha mkono kwa kuogopa, wananiona eti watani. Acha hayo. Mbingu ziko tayari kukupokea jioni ya leo. Ninakuhakikishia mbingu zimefunguka kwa ajili yako utakayesema leo litakalokuwa na liwe, ninamtaka Yesu. Nina faida gani mimi kama ninaitwa mzee fulani, mama fulani, alafu sina Yesu? Nina faida gani? Magonjwa yanakupiga, mateso ni ya kwako, una faida gani na dini yako? Mimi nilikuwa mtu wa dini, hujanifikia. Nawaambieni, nimebatizwa huko nikapewa na kipaimara na komunio nikala, lakini wachawi wananiroga, magonjwa kila siku, mashaka na hofu kila siku, unakimbia hata kivuli chako usiku. Umelalia rozari, umelalia tasbihi, umelalia si vitu gani, umelalia Biblia, hazikusaidii. Una maji ya upako, hayakusaidii. Niko hapa kuambia kweli.